Mkaguzi akishakagua akabaini mapungufu, anayo mamlaka ya kisheria kufungia gari lisiendelee na safari. Makampuni niliyosema, makampuni matano ya usafirishaji tumezuia yasiendelee na safari. Kwanza ambao tumezuia yasiendelee na safari ni kampuni ya Msigwa. Mabasi ya Msigwa, basi namba T 441, basi namba T 441 DHZ. Hii basi inafanya safari yake kati ya Mbeya na Songea. Gari hili lina changamoto za kiufundi zilizopelekea tuzuie lisiendelee na safari mpaka litengenezwe. Tumeng'oa plate number kwa mujibu wa sheria kama tulivyokasimiwa na mamlaka chini ya sheria ya usalama barabarani sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu, lakini sehemu ya nne ya sheria ya usalama barabarani inayotuambia marufuku chombo cha moto kutembea barabarani kama ni bovu. Lakini kampuni nyingine tumezuia isiendelee na safari ni kampuni ya Turubest. Turubest inafanya safari zake kati ya Mbeya na Singida. Ni umbali mrefu ambao pia unahitaji gari iwe zima na iwe mahiri. Gari hili limekutwa na changamoto kwenye mifumo ya breki. Mfumo wa breki ukishakuwa na shida, hatuwezi kuruhusu gari iendelee na safari. Hapo katikati atakutana na milima, atakutana na miteremko mikali, ni lazima gari iwe na breki ya kutosha ili iendelee na safari. Makusudi haya wakati mwingine yanafanywa na wamiliki, na tumeelekeza hatua kali zichukuliwe kwa wamiliki wa mabasi haya ili waone wajibu walionao wa kuhakikisha magari yao yanakuwa salama kabla ya kuingia barabarani. Lakini kampuni nyingine tumezuia ni kampuni ya Isamilo. Isamilo basi namba T 864 DSB. Ili basi lina changamoto kwenye mifumo ya breki pia. Ball joint, mifumo ya breki ni changamoto. Sasa huwezi kuruhusu gari bovu ikaingia barabarani ikahatarisha maisha ya watumiaji wa barabara. Kampuni hii inafanya safari zake kati ya Mbeya na Mwanza. Ni umbali mrefu sana ambao unahitaji basi ambalo ni mahiri ndipo liendelee. Tumezuia na tumeelekeza abiria wafaulishwe kwa sababu matengenezo yake hayawezi kuchukua muda mfupi, yatachukua muda mrefu kimsingi. Gari haliwezi kuendelea na safari kwa siku ya leo, na wametumia akili ya ziada, wamepata gari nyingine, wamesafirisha abiria. Sasa hii hatuna ugomvi nao tayari. Lakini ni kampuni ya Ahmed. Hii kampuni ya Ahmed inafanya safari zake kati ya Mbeya na Tanga. Gari hili ni bovu, mifumo ya breki kadhalika. Mifumo hii ya breki kadhalika, wakaguzi wetu wa magari kwa umahiri kabisa wamebaini kwamba kuna booster zimeondolewa, changamoto ziko nyingi sana kwenye hii gari. Kwa hiyo tumezuia gari isiendelee na safari mpaka itakapotengenezwa. Gari hii ni namba T 252 AZN AZ AZU. Hii haitakiwi kuendelea na safari tena. Lakini gari ya tano tumezuia isiendelee na safari ni gari ya kampuni ya Arusha Express. Hii gari inafanya safari zake kati ya Mbeya na Arusha, Arusha Express. Magari yote kwa ujumla, hii ni gari namba T 641 AGA. Magari yote haya kwa ujumla, pamoja na changamoto tofauti tofauti, lakini changamoto moja ambayo magari yote yana hiyo changamoto ni changamoto ya mifumo ya breki.
Changamoto zote ambazo amezizungumzia hapa ni zile ambazo mara nyingi sana tunashughulika nazo hapa stendi, na madereva mara nyingi tumewasisitiza wanapoondosha magari yao, basi cha msingi wanatakiwa waangalie usalama wa magari hayo kabla ya kuanza safari. Kwa hiyo zoezi ambalo limefanyika leo, ni imani yangu kabisa kwamba litakuwa ni funzo kwa hawa madereva na matajiri wao kuhakikisha kabisa kwamba magari wanayoyaleta Mbeya yanakuwa katika hali ya ubora. Kwa hiyo mimi naamini zoezi hili litatoa mwelekeo ambao tutakuwa nao mzuri sana kipindi cha kinachokuja cha kuhakikisha kabisa kwamba Mbeya bila ajali inawezekana.
Kwa magari ambayo yamebainika na changamoto matano kama yalivyoorodheshwa, magari baadhi yao yamehakikisha abiria wamesafirishwa na gari nyingine. Kwa yale magari ambayo hayajasafirisha abiria, kwa magari mengine kama Msigwa ambayo imepita muda si mrefu, tumehakikisha abiria wamerudishiwa nauli zao, kwa wale ambao wanaweza wakawahi kupata magari kwa mikoa wanayoelekea, lakini wale ambao ni ngumu kupata magari kwa mikoa, maeneo ambayo wanaelekea, tumesimamia na tunaendelea kusimamia kuhakikisha wanarudishiwa nauli zao, lakini pia wanapatiwa zile huduma muhimu kama chakula na malazi ili waweze kupata usafiri mwingine kwa siku ya kesho.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka minne mtawalia. Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.